Mbwembwe za michezo ya shule za upili. Nam swadakta, kanda ya magharibi imedhihirisha umahiri wake na uwepo wa vipaji tele baada ya jumla ya timu sita kufika nusu fainali kwenye mashindano ya shule za upili awamu ya kitaifa Kisumu. Katika soka ya kinadada wasiozidi umri wa miaka 19, Archbishop Jenga walimaliza kileleni mwa kundi lao hapo jana baada ya kuilima Gasero magoli 5-0 kujikatia tiketi ya nusu fainali dhidi ya Nyakach leo saa 3 asubuhi.
Mbwembwe.
Nusu fainali nyingine itazikutanisha Itigo dhidi ya timu ya Njabini saa 3 asubuhi. Soka ya wavulana wasiozidi miaka 19 itashuhudia kivumbi Ebwali ya Magharibi itakapomenyana na St Anthony's Kitale saa 5 asubuhi, huku Dagoretti ikimenyana vikali na Olbolsat mapema saa 3 asubuhi.
Mbwembwe.
Timu ya Koyonzo ya wachezaji wasiozidi miaka 16 iliibamiza Gosete ya Kitale bao 1 kwa ufe hapo jana kujikatia tiketi ya nusu fainali dhidi ya Boys Town leo saa 5 asubuhi. Na mwalimu Eliud Kwemba anasema wanaifahamu sana Boys Town ya kaskazini mashariki.
Najua kwamba haitakuwa mechi rahisi kwa sababu ni vijana wazuri ambao wameweza kushinda mechi zao zote, na mojawapo ya mechi waliweza kushinda mabao 6-0, na vile vile waliwashinda vijana wa Dagoretti mabao 2-0. Kwa hivyo si timu ambayo tunaweza tukasema ya kwamba tunaenda pale kufanya mchezo au nini. Tumeongea na vijana, wanajua hali ya timu ambayo wanaenda kucheza nayo na wanaenda kujituma, na ningependa tu kuambia mashabiki kwamba waje kwa wingi, washabikie vijana wetu, na tuna matumaini.
Mbwembwe.
Bukoholo ya kaunti ya Bungoma inapania kumenyana vikali na Kayatiu ya Pwani kwenye nusu fainali ya kwanza kabla ya Nyakach kukabiliana vikali na Karuri nusu fainali ya pili mchezo wa netiboli. Kwa wawakilishi wote wa magharibi ni Bishop Sulumeti ya volleyball ya kinadada pekee na Goseta ya soka ya wachezaji wasiozidi miaka 16 ya bonde la Ufa pekee ambazo hazikufuzu hatua ya nusu fainali.
Mbwembwe.
Naam, ndio mbwembwe za michezo ya shule za upili kutoka Kisumu. Mie ni Mike Kaguongo. Na hizo ni mbwembwe za michezo ya shule za upili.